Usiposimama sawasawa, shetani anakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili ni somo la leo. Usiposimama sawasawa, shetani anakuangusha. Usiposimama sawasawa, shetani anakuangusha. Na shetani anaweza kukuangusha kupitia vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huwaga haji kwa sura yake mwenyewe, anatumia mtu aliyeko karibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza siwe karibu yako kivile kama unavyofikiria, lakini akamtumia akaja tu from nowhere, akaja ukamwona yuko ameshafika kwenye eneo lako, kusudi tu shetani kusudi yake lifanyaje litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, usiposimama sawa sawa, shetani anakuangusha. Anaweza kukuangusha kupitia mume uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke uliye naye, watoto, kazi, masomo, mchumba, wachawi, wagonjwa, marafiki na kadhalika. Nimejaribu kuainisha tu hivyo vitu vichache. Shetani anaweza kuangusha kupitia mume uliye naye, mke uliye naye, watoto ulionao, kazi ulionayo, masomo ulionayo, mchumba uliye naye. Wachawi wanaweza kuangusha, magonjwa, marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kwanza
Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa ngapi?
Mpaka wa mwisho, ila soma mpaka mstari wa 10 kwanza.
Soma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya hao watu watatu ambao wanapokea taarifa kutoka kwa hao maliwali 120 alikuwemo na Danieli, watu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alikuwa ni mwaminifu sana na alikuwa ni mtu mzuri sana ambaye hana roho ile ya ubatilifu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Nikimweka katika hii kamiti yangu hii, mambo yatakwenda vizuri sana, hata nitia hasara yoyote ile. Na nikimweka katika ile eneo, najua mambo yatakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kuwepo katika ile eneo, kuna watu bado wanamtazama Danieli. Bwana asifiwe sana. Wanamwangalia huyu mtu, mbona yuko hivi? Bwana asifiwe sana. Wakatafuta namna ya kumdhoofisha kupitia Mungu wake anayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapitia kuchonga, yaani wanasema kwa Kiswahili kuchongea chongea kwa bosi wako. Bwana asifiwe sana. Kwa mfalme Dario, ili ya kwamba aone kwamba huyu Daniel anakosa, ili ya kwamba mwisho wa siku amkose Mungu wake, afanye mambo yasiyostahili mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfalme Dario aliposikia kutoka kwa hawa maliwali mawaziri hawa, walipeleka habari za kumchochea ili mwisho wa siku Danieli wamwangushe katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini